Kuna sema Abdul Karim kwanza.
Yaani nataka niwaambie Watanzania kitu kimoja ambacho pengine Watanzania wanataka wanaonisikiliza hapa wanielewe. Tusipowajibika, tusipokubali kulipa gharama za ukombozi wa taifa tunalolitaka, tutayakuta yale ya fadhila za Mama Abduli ambazo mwisho wa siku ndio yale ambayo yanatokea Ikulu, anakuja kuzungumza nyimbo za maridhiano. Binadamu wana nyoyo za kuchoka. Kuna gharama tunatakiwa tulipe, kuna consequences lazima tuzipitie kama taifa, kama watu, kama wanaharakati, kama wapenda haki. Na hata Bwana Yesu anasema, ifuateni nira yangu, jifunzeni toka kwangu. Hakuna ukombozi wa haki na wa kweli usio na gharama. Tunatakiwa tulipe gharama tukamtoe Lissu mahabusu. Hatuhitaji kuwa ombaomba wafadhila kwa wale wahalifu wakaona wana haki ya kuombwa. Mungu katujalia. Na nimwambie huyu Mama Abduli, yani yeye kama anafikiri anamdhalilisha Lissu, kumkurupua mahabusu na kumtoa vile halivyo, Lissu hataki kuwa na kaburi linalomelemeta kwa marumaru kama mnavyofanya yakina Magufuli, yakina Nyerere, yakina Mkapa na wengineo wengi. Yeye kaburi lake litalembwa kwa matendo mema na maisha yake na legacy yake italindwa na nchi hii miaka na vizazi na vizazi na vizazi, kwa sababu alidedicate maisha yake katika justice, katika kweli ya taifa hili. Hahitaji kupigiwa tarumbeta wala mizinga. Kazi yake kuu iliyotukuka ambaye ameamrishwa na Mungu na yeye kaletwa na Mungu kwa kusudio kubwa sana. Kwa nyinyi mkiona mnamkomoa ndio mnamkomaza, mkiona mnamuumiza ndio mnatengeneza kizazi kinachothubutu kweli kweli. Haya yaliyotokea Oktoba 29, mlikuwa mnasema oh, mnatikisa kibiriti, wanaharakati wa kutaipu, wanaharakati wa kijingajinga, mpaka leo mnazungumzia action. Sasa tuwaambie kinachokuja kitakuwa ni kizito kuliko hicho. Hichi kizazi sio kizazi cha zidumu fikra za mwenyekiti. Hiki ni kizazi tofauti. Tutakwenda kuwajibu soon as possible. Na niwahakikishie shangazi, tunajua Lissu hatotoka kwa fadhila za Mama Abduli. Na Lissu tulimuomba awe mwenyekiti, sio kwa bahati mbaya. Tutamlinda, tutampigania mpaka tone la damu la mwisho. Bahati nzuri au bahati mbaya, wao wanaogopa kufa kwa sababu wanavyo vya kuvilinda. Sisi hatuna vya kuvilinda, tumevipoteza vyote kuhakikisha nchi yetu inapata mifumo imara. Hatutaogopa kufa, kwa hiyo tutakabiliana nao iwe usiku iwe mchana. Shangazi, nilo nitaka niliseme. Kwa kila mmoja wetu awe tayari kulipa consequences zake, awe tayari kulipa price, ajue kwamba kwenye harakati za ukombozi wa nchi yetu kuna price we are supposed to pay, awe ready to pay the price. Asante sana shangazi.
Shukran sana, asante sana, asante kwa kufafanua. Nascoba Nathan,
Ah, naam dada.
karibu. Sijui uko wapi, kuna kelele fulani inaingia.
Asante dada.
Ehe, karibu.
Nafikiri niko kwenye eneo linalovuma upepo, ni nani, ni flatland moja ya upepo ya hapa nafikiri ni
Ah, pole. Okay, haya, usiseme ulivyo, wasija wakakudhuru. Haya, sema Nascoba, karibu. Ah, karibu, karibu.
Asante, asante. Na nafikiri dada, ndo mara ya kwanza kabisa kwenye space hii.
Ndio, ndio, ndio.
Ninaheshimu sana mawazo ya watu, haswa kwa binadamu ambaye anapenda haki ya binadamu wenzake. Ukweli ni kwamba tunapaswa kuwa na maneno magumu pengine ambayo wao hawayapendi.
Karibu.
Lakini mimi ningependa sana kuzungumzia kwenye maadili. Kimsingi ni kwamba haki ya binadamu ni haki, ni maadili. Maana yake kwamba hakuna mtu
Nascoba washa maiki. Nascoba washa maiki. Nathan washa maiki. Washa maiki.
hapa.
Ehe, hapo nasikika. Ehe, ulikuwa unasema kuhusu maneno magumu, alafu ukasema hakuna binadamu
Nilikuwa nasema Hakuna mtu awaye anaweza akarejesha uhai wa binadamu. Kimsingi sisi tunahuzunika sana binadamu wenzetu waliouawa wakati wa maandamano. Na hiki ambacho kinaendelea, of course, kupigania haki za wenzetu ni haki pia, kwa sababu watu wengine pia wanaogopa kufa, lakini nakubaliana kuwa kwamba mwazo kama yule mzungumzaji aliyetoka ni kwamba
Abdul Karim.
hakuna binadamu anayeweza kuishi milele. Binadamu wote tunapita, tunapaswa kupigania kwa haki, kama maneno Nelson Mandela alisema wakati siku zile, wakati anahukumiwa kwenye ile Rivonia trial, kwenye ile hukumu anapewa muda wa kuzungumza kwa kujitetea.
Nathan, umepotea. Nitakachofanya kwa sababu wewe ni mara yako ya kwanza na kumute alafu asha tena. Haya, jaribu kuasha. Ehe, haya, endelea. Ulikuwa unasema kuhusu Rivonia trial, alikuwa anaongea.
Alizungumza wakati huo
Hebu washa tena maiki yako, umekuwa muted. Washa. Ehe, alikuwa anasema ndio.
hapa ya alipewa wakati huo anapewa, wakati anahukumiwa siku hiyo akapewa muda wa kujitetea, lakini alikaa jasiri akasema, "We have prepared for a long time to die for it."
Ehe, endelea.
Hata sisi tunahitaji kuwa angalau tuseme kuwa kwamba we are ready to die for some people's right, yani kwa haki ya watu tunaweza tukafa kwa ajili yao. Lakini kwa mfano kama mwenyekiti wetu Tundu Lissu, hatuwezi tukamwachia Tundu Lissu tu, tunahitaji of course kwenda mbali zaidi. Kwa mfano kama vile ambavyo walivyokuwa wanafanya wakina Martin Luther King, walifanya ile courtroom battles. Tunahitaji hata kufanya kudefy kabisa zile sheria ambazo zinatesa uhai wetu. Sijui watu bado unanisikia? Na wazungumzaji wanasikia?
Yeah, nakusikia. Yeah, endelea.
Ya, tunahitaji kwenda mbali zaidi kwa sababu pia namna ambavyo approach nyingine, kwa mfano kama hiki Chama cha Demokrasia na Maendeleo, of course approach iliyopo ni sawa, lakini tunahitaji kubadilisha approach. Tunahitaji yani kuface kabisa kwamba the death, we are ready to face the death, ili wajue kuwa kwamba this are angry, watu hao wako wamekasirika na hawezi kurudi nyuma. Asante dada, na of course niwape nafasi watu wengine.
Asante sana, shukran sana. Asante na umeizungumzia hiyo Rivonia trial. Imeingia kwenye historia mbaya la kwa kweli, ndio maana mimi huwa napenda sana kuweka ile ya Nyerere anasema makaburu tu.
Yeah. Yeah.
Hata kama we ngozi yako nyeusi, we ni kaburu tu. Ni jambo muhimu sana.
Sahihi.
Asante sana Nathan, karibu tena na tena. Asante, shukran.
Asante dada, asante.
Okay, asante. Haya, nije kwako Losi. Losi, karibu.
Asante dada Maria, sijui nasikika vizuri?
Unasikika, unasikika. Abdul Karim, nimekuona, naomba achangie Losi alafu utarudi. Ehe, Losi karibu. Mi Losi simsikii tena. Ehe, haya hapo.
Hello.
Hapo tunakusikia, karibu.
Si kwa kweli kuna jambo moja ambalo nataka niambie Watanzania kwamba yani katika mazingira ya aina yoyote ile, CCM wanachokifanya sasa hivi hawafanyi jambo lolote lile la kuwanufaisha Watanzania wala kujenga nchi.
Ndio.
Wanafanya jambo lolote lile la kuwafanya wao wabaki madarakani, wajilinde. Yani kila kitu unachokiona wanakifanya sasa hivi, wawe bungeni, wawe kwenye mikutano yao, mikataba yoyote ile wanayoisaini, wanasaini kujilinda wao wenyewe. Kwa hiyo swala la sisi Watanzania kuwa tunakaa tunasema sijui mtandaoni haitatusaidia jambo lolote kwa hali ya kawaida. Kwa mfano, angalia sasa hivi sisi Watanzania tunasubiri Mheshimiwa Tundu Lissu atolewe aidha kwa sheria au waende mahakamani wafanye shendani zao, kesi iendeshwe iishe, Lissu ashinde.
Hiyo haiwezekani kwa Chama cha Mapinduzi na haitawezekana. Wanasubiri watupe hapa tuje tujadiliane, sijui tubadilishe katiba tufanyeje. Haitawezekana kwa Chama cha Mapinduzi. The only way ni sisi kufight na kudefy sheria zote, kuzikataa sheria zote, kama nchi zozote zinavyofanya ukombozi kwa kukataa mambo yote yaliyo, kwa sababu hakuna sheria ambayo itatufavor, na kila policy wanayoitunga sasa hivi, iwe ya uchumi, iwe ya kisiasa, iwe ya kielimu, iwe ya aina yoyote ile, inakuwa inamkandamiza mwananchi asiweze kujitetea, wao ndo wamebaki madarakani. Nimepitia hata mitaala, ukipitia vitabu vyote wanavyovinani sasa hivi ni vitabu vya kijinga sana. Unakuta wameweka picha zao, wameongea masuala ya kijinga ambayo hayawezi akamjengea mtu yoyote au mwananchi yoyote utamaduni wa kufikiri wala kuamua au kudhubutu kubadilisha chochote kile katika nchi yake. Kwa hiyo jambo ambalo inabidi tufanye Tanzania ni kuriot, kuboycott kila kitu, kukataa kila kitu. Kama alivyosema mzungumzaji aliyopita, alisema kwa mfano siku moja tuzuke mahakamani, maandamano yanashindwa nini? Tulifanya maandamano yale, sawa, yalifanikiwa, lakini tunatakiwa tuanzie tulipoishia. Kuna wengine tuliandamana, tulifanyaje, japo tulipenya katika tundu la sindano mpaka tukapona, ni kwa sababu tulithubutu. Sasa tukiishia pale pale, hapo hapo adui yetu ndo anapoanzia, kwa sababu sasa hivi tumeshamjengea hata namna ya kujilinda na yeye. Je, sisi tunafanyaje? Hatutakuja kuikomboa nchi kwa kukaa hapa kila siku tunaenda mahakamani tunasema chombo cha habari kimesema hiki, tumefanyaje? Hatuwezi kabisa. Hawa watu ni wabaya sana, na kadiri wanavyotenda matendo mabaya ndivyo wanavyoimarika katika kuyatenda, kwa sababu wanajua wanazidi kukosea. Kwa hiyo nani atakuja kukuruhusu kukuachia madaraka hata siku moja? Ukiangalia kina Makonda wanaongea upumbavu kila siku hapa, vitu ambavyo kiongozi yoyote yule hata wa kijiji aweza kaongea vitu vya kijinga kama hivyo, lakini unashangaa waziri kabisa na akili zake anaongea vitu vya kijinga. Leo wamempeleka Lissu wakiwa katika suti za ujambazi. Ule ni ujambazi, kwa sababu mtu uweze ukamtoa ukampeleka mahakamani. Je, vyombo vya habari isingekuwepo? Wangemuua kule, tungejuaje? Tungekuja kupokea kwamba mtu amekufa, haijulikani. Hivyo hivyo ndivyo wanavyotenda kila siku. Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania, dada Maria, kitu ambacho inabidi tufanye, tunaweza tukamobilize, kuboycott vitu na kuriot. Tunahitaji maandamano makubwa katika nchi, maandamano ambayo kila mtu atamgusa. Huku nchi maisha ni magumu sana, huku chini ni magumu sana kwa kila mmoja, hakuna naye, labda mwana CCM, hata wana CCM wenyewe hao wana shida kubwa huku chini tunaona, lakini hawezi kuongea kwa sababu walioko juu wameteka kila aina ya mfumo, na wanaoteka sio kuwaendeleza, wanateka kwa sababu wanajua hakuna chochote kile wanachoweza kukifanya sasa hivi tofauti na kulinda maslahi zao vizazi hadi vizazi. Tutaisha kabisa tulivyokuja na hiyo njia. Asante sana madam.
Shukran sana, umeeleweka vizuri. Na labda tu kwa sababu kulikuwa na msukumo mkubwa sana wa watawala, na kama mmeona hata tume ndio ilichofanya kusema kwamba maandamano ni kama kuifanya kwamba ile ni ghasia. Hapana, maandamano sio ghasia, na hiyo jambo linatakiwa pia lieleweke kwamba maandamano ina kanuni yake, na ndani ya maandamano wanaweza wakatoka wahalifu wakafanya fujo, wakachoma moto, wakafanya chochote, lakini maandamano ya amani na kile kinachodaiwa bado inabaki hivyo hivyo. Na kama mkiona ni kama wanatishia, yani ile kusema kwamba sijui kuna watu walilipwa, sijui wakadhamini, sijui wakafanya nini, hayo maneno haya tumeshayazoea. Haya wanafanya ili kutisha kwamba mtu asipange tena maandamano. Ndio hivyo, hawataki tena kuona mabango kwamba labda kuna maandamano yanafanyika na nini, ili ukiweka wanakuambia eti unapanga kufanya ghasia. Jamani, hiyo hatutaruhusu. Maandamano ni haki. Protest is a basic human right. Kwa hiyo wasituletee maneno hayo. Na kingine ni kwamba hiyo kama alivyokuwa amesema hata Abdul Karim na tulivyoongea hata kwenye space iliyopita, jamani, hawa ambao ni wanasheria mpaka wamekuja kuwa majaji alafu wanatuletea kauli za kijinga hivyo, waone aibu sana. Yaani wakae wakijitafakari na waone aibu, familia zao zione aibu, mpaka ndugu zao, watu waliowahi kufanya nao kazi, waliowahi kuwafundisha waone aibu. Yaani tuna watu ambao ni wabinafsi, wako tayari kuongea uongo na kusema chochote ili mradi tu Waweze kuendelea kunufaika na mfumo. Abdul Karim, nimeona umerudi lakini pia nisihi, kuna watu wengine bado waliomba maiki hawajarudi. Naomba endeleeni kuomba maiki, mrudi, msikate tamaa. Karibu Abdul Karim. Karibu.
Moja ambacho nataka nisisitize sana na nataka nisisitize kwa chama cha siasa, of course, kwa sababu nazungumzia Chadema na of course nazungumzia viongozi walioko sasa hivi madarakani, kwa sababu ni viongozi ambao tuliwachagua sisi, tuliwapigania sisi, tukawapa dhamira sisi.
Yeah.
Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 inasema lengo la chama cha siasa ni kushika dola. Niwaambie kwa sasa hivi kama alivyosema mwenyekiti wetu taifa, ambacho kikaleta matatizo akakamatwa, hakuna namna yoyote ile ya chama chochote cha upinzani kuweza kushika dola kwa mifumo iliyojengwa na taasisi zilizojengwa na katiba ya mwaka 77. Hakuna namna yoyote ya kuweza kuingia madarakani kwa katiba ya mwaka 77 ambayo imeunda taasisi dhaifu, imetoa mamlaka makubwa kwa rais kiasi cha kwamba rais ni zaidi ya Mungu katika nchi hii. Hili nimekuwa nikilisema kwa muda mrefu. Tukahakikisha mwenyekiti Lissu anakuwa madarakani na makamu mwenyekiti John Heche anakuwa madarakani. Na walipoingia madarakani, vishoka wa harakati, vishoka wa siasa ambao dhamira na malengo yao yalikuwa ni ubunge.